Kwenye sheria mama, yani katiba. Amani, utulivu, maneno ambayo mmeyarudia mara kadhaa kwa walionitangulia. Na jeshi hili kwa sababu lipo kikatiba na kwa sababu shughuli ya kiuchaguzi ipo kikatiba, jeshi linatambua kwamba tarehe 29 Oktoba 2025. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kutakuwa kuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo chombo hiki kiwa kikatiba, jeshi la polisi, chombo kinatambua kwamba mwezi wa Oktoba kuna uchaguzi, na jukumu lake la kwanza kubwa limeambia amani, utulivu. Kwa hiyo hii michakato yote ifanyike, lakini amani, utulivu kifuatilie, kiratibu, kihakikishe kwamba kila kinachofanyika kinafanyika kwa mujibu wa sheria, na kile ambacho sio kwa mujibu wa sheria, basi jeshi limeainishiwa utaratibu wa nini cha kufanya kwenye kitu ambacho hakipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo pia chombo hiki ambacho ni jeshi la polisi kinatambua kuwa ipo sheria namba 1 ya mwaka 2024 ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo kwenye sheria ile umewekwa utaratibu wa namna uchaguzi utakavyoendeshwa kwa vipindi kabla, vipindi wakati na vipindi baada. Kwa hiyo chombo kinatambua. Sasa wakati wa mchakato wote huu wa uchaguzi, polisi pamoja na mambo mengine wanapaswa kuzingatia mambo mbalimbali ya kikatiba. Pamoja na kwamba jambo la uchaguzi lipo, lakini lazima jeshi ambalo limepewa lile jukumu kubwa ambalo limelitaja la amani na utulivu liendelee kuzingatia mambo mbalimbali ambayo ni ya kikatiba. Zipo ibara mbalimbali kwenye katiba yetu, lakini jeshi linapaswa kutambua kwamba ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, jeshi linapaswa kutambua kwamba serikali zinazotakiwa kuwekwa madarakani, serikali iliyopo na ile itakayowekwa madarakani, kwamba ni serikali ya watu ambayo itawekwa kwa misingi ya kidemokrasia na haki za kijamii. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo jeshi linapaswa kutambua, lakini linapaswa kutambua pia ibara ya 12 masuala ya usawa wa binadamu katika mchakato huu ambapo kuna breakdown zake za kutosha. Jeshi linapaswa kutambua kwamba mchakato huu unapaswa uende kuwa katika sura ya usawa mbele ya sheria wakati wa utekelezaji wa mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi. Lakini pia jeshi linapaswa kutambua mambo ya msingi ya kikatiba kwamba watu wana haki za kuishi. Kwenye michakato hii kusiwepo watu ambao wanapata madhara. Lakini jeshi linatambua pia kuwa swala la uhuru wa maoni na mawazo kama ibara ya 18 inavyoeleza kipindi hiki cha uchaguzi kwamba ni maswala ambayo yapo na yapo kikatiba. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo jeshi linapaswa kuyazingatia, jeshi linapaswa kutambua na kujua kwamba ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa ya uhuru wa watu kushiriki shughuli za umma. Huu uchaguzi ni moja ya shughuli za umma. Kwa hiyo watu wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Watu wana haki ya kuteuliwa na kuteua, kama vile vyama mbalimbali vinavyofanya katika michakato yote hii. Haya yote ni baadhi ya majukumu ambayo jeshi la polisi linapaswa kuyatambua na kuhakikisha kwamba michakato yote hii inafanyika katika mazingira ya amani na utulivu. Lakini jeshi linapaswa kutambua na kuwakumbusha wananchi kama ibara ya 26 inavyoeleza kwamba watu wana wajibu wa kutii sheria za nchi.
Pamoja na kwamba tuko kwenye uchaguzi, watu wanadhani kuwa kwenye uchaguzi maana yake sasa watu wanaweza kafanya lolote ambalo liko kinyume na sheria. Wajibu wa msingi wa kikatiba wa kutii sheria za nchi uko pale pale. Huwezi ukafanya kosa ukasingizia kwamba tuko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sheria za nchi zinapaswa kuendelea kuzingatiwa wakati wa shughuli zote za michakato hii ya uchaguzi. Lakini swala la ulinzi wa taifa letu ni wajibu wa msingi wa kikatiba, kama ambavyo baadhi ya waliotangulia wamesema kwamba wote kwa pamoja tunalo jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa katika ulinzi. Jukumu la ulinzi kikatiba ni la Watanzania wote, wananchi wote. Pamoja na kwamba zipo idara au mamlaka mbalimbali ambazo zimepewa jukumu la moja kwa moja, lakini jukumu la kuhakikisha Tanzania inakuwa salama, kama vile ambavyo zipo jumuiya hizi za maridhiano na mamlaka zingine, viongozi wa dini wamevyosaidia mara kadhaa, kwamba hili nalo ni jukumu ambalo tunapaswa kulizingatia wakati huu wa mchakato wa kwenda kwenye uchaguzi. Hatupaswi kusahau mipaka kwa haki na uhuru ambao tumepewa kikatiba. Na uhuru ambao tumepewa kikatiba kama ibara ya 30 inavyotukumbusha kwamba pamoja na kwamba tumepewa haki mbalimbali, lakini tuziangalie mipaka yake na kuona kwamba uhuru huu ambao upo kisheria na kikatiba kwamba mipaka yake iko mpaka wapi. Kama Prof alivyosema, lazima tujitambue, tujue tunakwenda mpaka kwa kiwango kipi. Kuwa huru haimaanishi kwamba hakuna mipaka ya uhuru. Ukivuka mpaka maana yake unavunja sheria zile zile ambazo ziko kwenye katiba, na sheria zikivunjwa, sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaiuliza sheria kwa kitendo ulichofanya unapaswa kufanywa nini. Na hilo ndio jukumu letu sisi wasimamizi wa sheria, likiwemo jeshi la polisi. Kwa hiyo tunayo mambo makubwa ambayo kusema kweli sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola kuhakikisha kwamba yale maneno makubwa mawili ya amani, utulivu wakati wa mchakato wa uchaguzi, tuone kwamba tunasimamia na yanakwenda sawa sawa. Wajibu wa jeshi la polisi katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi mkuu, pamoja na mambo mengine, polisi wanalazimika kutekeleza majukumu yao ya kiasili ambayo yapo kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Polisi Tanzania na wasaidizi wake sura ya 322, ambapo baadhi ya mambo mengine nimeshaeleza hapo kwamba lazima tuhakikishe maisha ya watu yanakuwepo salama, lakini pia mali zao. Tumeona nchi jirani mambo gani yanaendelea pale, lakini lazima tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kuzuia na kugundua uhalifu mapema zaidi kabla haujatokea. Tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba machafuko hayatokei. Machafuko hayatokei. Sasa uweze ukasema mbona hayajatokea, una evidence gani? No, jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Sasa huwezi kusema nisubiri, maana evidence iko wapi, ushahidi uko wapi? Kwa hiyo nisubiri matukio yatendeke, halafu nipate ushahidi nikathibitishe mahakamani. Kimsingi ile ni failure. Jukumu kubwa la kazi ya polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu.